Inakuwaje?
Safi mzee, nimemsikia juzi anaongea mzee Kapuya, atakurudisha au itakuwaje? Maana natamani AKUDO irudi.
Ya, ni jambo njema sana. Tuombe Mungu. Yeah.
Umekuwa kimya sana baada ya zile dropout ambazo zimefuatana fatana zile ngoma. Kipindi ambacho tulikuwa tunasubiri kila wiki ambacho ulikuwa umeahidi. Imekuwaje tena?
Na kuna vitu ambavyo vimeingilia ambavyo nimebadilisha ratiba kidogo. Sijaitangaza lakini sasa kuna vitu ambavyo nimebadilisha.
Umebadilisha video.
No, kuna utaratibu ya utoaji wa ngoma za nyimbo za album ambao nimebadilisha utoaji. Yeah.
Utaratibu utakuwaje?
Nilitakiwa nitoe album lakini nimeona kuna utaratibu ambao nilikuwa inabidi nitoe album yangu, lakini nimeona kama mtu ambaye tulikubaliana naye hajaenda kama inavyotakiwa. Ndio maana nika stop kwanza. Kuna baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zimetoka, nasubiri tumalizane naye vizuri ili nijue nitatoa album yangu vipi. Kwa sababu album zinatoka tu. Album zinatoka alafu hamna mafanikio ambayo zinarudi. Sio kwangu tu, kwa wasanii wengi sana. Yeah, hasa mimi natafuta thamani ya album yangu kwamba isiende tu hivyo yani. Nataka album yangu ikiingia sokoni ipate nafasi, watu waisikilize. Tufanye live performance za album hii. Yani kuna project lazima. Sasa kuna vitu ambavyo havijakamilika bado, ndio maana sijaamua bado kuziachia album kwa uzima. Kwa yani full album. Yeah. Sitaki mimi sijaongea bado lakini nitaongelea hiyo.
Na kulikuwa na event ambayo ulikuwa unatarajia kuandaa kuhusu miaka fulani baada ya kuwepo kwenye game.
Miaka 15 Christian Bella kwenye game. Nitafanya tour.
Yeah. Tour zilikuwaje?
No, sijaanza bado.
Kwanza kuna nini?
Au mwaka huu nitaifanya. Nitaifanya bado sijatangaza lakini nitaifanya.
Kuna plani gani sasa baada ya event kusubiriwa?
Miaka 15 Christian Bella kwenye game Tanzania.
Plani ikoje baada ya kukaa kimya?
No, nakuja nao bado nilikuwa naweka caption lakini sijatangaza kama inaanza lini. Lakini mwaka huu. Yeah. Nikiwa tayari nitakuja kuongelea lakini mwaka huu nitafanya show ya kusherehekea miaka 15 Christian Bella kwenye game.
Na
Itakuwa mikoa kadhaa na Dar es Salaam. Yeah.
tunaona kwa mara ya kwanza uwekezaji ukiwa mkubwa kwa mademu tofauti, mademu ambao wanafanya game ya muziki. Ukiangalia huyu anaweza kuwa ni demu wa pili nadhani, ukiacha na kwa kizazi hiki, kwa sababu pia kuna mademu ambao wameshafanya uwekezaji ulikuwepo. Hii unaweza kuizungumzaje kama Christian Bella, kwa sababu ile endorsement inakuwa kama vile kwa upande wa kiume pia ilikuwa.
Hapana, sio hivyo, ni kwamba tu dunia inabadilika. Vitu haviendi siku zote watu wanavyofikiria. Ukiangalia miaka za nyuma na sasa hivi wasanii wapya kutoka imekuwa shida sana. Wasanii wapya inakuwa ngumu sana kutoka, ndio hivi inatokea tu, ni upepo tu. Hamna kwamba watu fulani ndio wanapata nafasi, wanatetewa. Ya, lakini ndio hivi, ni upepo tu.
Nafasi ya msanii kama Anjella unaionaje wewe kwenye game, kwa sababu umekuwepo miaka 15 sasa?
Mpaka leo kama tumekutana hapa kwa sababu ni issue yake, kuna watu wengi wamekuja kumuona, basi ana kipaji. Asingekuwa na kipaji usingekuwa hapa. Ana kipaji. Yeah.
Bana, asante.
Asante sana.
Mzee wa Mikito Nunu.